Ukiwa kama mwanaume, jifunze kubadilika badilika kwenye maisha yako. Yaani, mwanamke asikukariri, mwanamke asikuzoee. Chanzo kikubwa cha migogoro kati ya wanaume na wanawake zao ni swala la mwanamke kumkariri na kumzoea mwanaume wake. Ni hivi, kwa mfano inaweza kuwa wewe unaishi na mwanamke wako, lakini kila siku saa 2 unakuwa umesharudi nyumbani. Anakalili kwa saa 2 ni lazima utakuwa wapi? Nyumbani. Siku ukirudi nyumbani saa 3 inakuwa ni ugomvi, kwa sababu ameshakariri na kuzoea kuwa saa 2 unakuwa nyumbani. Kwa hivyo jitahidi kwenye maisha yako yote ya kuwa na mwanamke, yani asikuzoee. Usimpe nafasi mwanamke akazoea na kujua ratiba zako na mipango yako. Mtagombana sana na hamtakuwa na nafasi ya kusikilizana. Kwa mfano, mwanamke inaweza ikawa labda anakuomba pesa. Kila akiomba pesa unampa kwa wakati na unampa kiwango ambacho sio kile ambacho ameomba, unamzidishia. Sasa siku akikuomba pesa ukimwambia sina, ataanza kuona haumpendi tena. Kwa nini? Kwa sababu umeshamzoesha na anakujua kuwa nikimwambia hivi inakuwa hivi. Usimkaririshe mwanamke. Siku akiomba hela mwambie sina. Siku akiomba hela hata kama unayo mwambie nitakupatia siku fulani. Ni unayo lakini usimpe kwa huo wakati. Kwa nini? Kwa sababu akishazoea yale mazingira, siku ukimwambia sina ama nitakupa siku fulani, itakuwa ni ugomvi na hamtaweza kuelewana. Hivyo hivyo, yaweza ikawa labda kila akikupigia simu unaishika kwa wakati, au akituma message unarespondi kwa wakati. Mwanamke ana tabia ya kuzoea na kukariri. Sasa akishazoea na amekariri, siku akija akipiga simu ama akituma text hujarespondi kwa ule wakati ambao yeye aliutarajia, inaanza kuwa ugomvi. Utakutana na message, yeye ulikuwa busy na malaya zako, sijui siku hizi umeanza kuwa na tabia mbovu, siku hizi hauna careness na mimi, yani sikuelewi kiufupi. Ni kwa sababu ulishamzoesha. Kwa hiyo jitahidi mwanamke asikukariri, yani mwanamke asikuzoee. Unawezaje kumpa nafasi mwanamke akuzoee? Akisha kuzoea, akisha kukariri, mtasumbuana sana. Yani mtasumbuana sana.